Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka bob kama hii ambayo unaiona. Yes, bob style ni moja kati ya nywele nyepesi, nzuri na inapendeza zaidi. Na isitoshe tutasuka kwa nywele ambazo ni fupi. Okay, unaweza ukapaka gel nyepesi kabisa, ukapaka mafuta, whatever. Okay, utaanza kukata mstari upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Na unapokata mstari, jitahidi mistari yako inyooke vizuri kabisa. Okay, na kama hivi ambavyo unaona, kisha utapaka tena. Upande wa gel, jamani, sina brand specific ambayo unasema hii nafanya nayo kazi. Kwa hiyo in case una gel zako, you feel like it's good product, ni nzuri kwa matumizi ambayo mimi nahitaji, it's okay. Karibu katika ofisi zetu tuweze kufanya kazi pamoja. Aya, nitaanza kusuka tu kibutu cha kawaida upande wa chini, and then tutaanza kuongezea rasta. Rasta inabidi uongeze kidogo sana kwa sababu tunasuka ni kama tunasuka yebo yebo, kwa hiyo it's one step ahead. So unapoongeza rasta kawaida, jitahidi uongeze rasta kidogo kidogo, kadri muda unapoenda unazidi kuongeza kipimo cha rasta. Na unaposuka pia kuzingatia kata mistari na draft zako zinyooke vizuri. Issue nyingine ni kwamba unaposuka nywele yako kama ni bob, inabidi nywele zako zilingane, yaani kuanzia nywele ya kwanza mpaka ile nywele ya mwisho. Kwa hiyo labda za chini zitakuwa ni fupi, za juu zitakuwa ni nini? Ni ndefu. Haya, sasa wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwamba tunawakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunatoa mafunzo ya urembo kwa ujumla. Nikisema urembo najumuisha mambo yote ya makeup, mambo yote ya kupamba maharusi, mambo ya facial, kutengeneza kucha, pedicure, manicure, facial, body massage, lakini bila kusahau waxing na vitu vingine vingi katika swala zima la urembo. Kwa hiyo karibuni sana katika chuo chetu. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza zaidi, chuo kipo Tegeta Tanzania, na mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Okay? Tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo sasa nitakwenda kukuonyesha jinsi gani nitakwenda kuzibalance nywele zangu, kwa sababu nikwambia nasuka bob style, na I think mwanzoni uliona the way ilionekana. Kwa hiyo endelea kutizama video hii mpaka ile hatua ya mwisho upate kuona ni jinsi gani tuna style nywele hii. Issue nyingine, naomba nikwambie kwamba usikose kutembelea ukurasa wetu Instagram. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Kupitia TikTok ni Farida Othman 1, kwa sababu pia tunafundisha vitu vingi. Kwa hiyo endelea kufollow page zetu upate kuona mambo mengi mazuri. Kwa wale wanafunzi ambao mnatoka mikoani, hostel zipo na karibuni sana sana. Okay? Haya, tuendelea kuisuka sasa. Upande wa chini tutafunga. Unaangalia hizi nywele chini huko kama tumezifunga hivi. Tunafunga kwa sababu tunataka nywele yetu iwe bob. Kwa hiyo hapa ndo ambapo nywele zetu zote zinapaswa kuishia. Kuanzia nywele ya kwanza mpaka nywele ya mwisho. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwenye kuzilinganisha. Yaani ukikosea nywele zingine zitakuwa ndefu, nyingine zitakuwa fupi. Kwa hiyo hazitakupa muonekano mzuri. Okay? Nitaifunga. Then nitamalizia nywele ambazo zimebakia. Kwa wale tu ambao ni wateja mnatamani kusukwa, jamani, tunasuka nywele aina zote. Okay? Kwa hiyo pia tunawakaribisha. Ni sio lazima tuwe mwanafunzi, labda ni mteja tu. Karibuni. Pia tunasuka vizuri sana. Yaani ukija kusuka kwetu hutojutia, lakini pia utapenda kile ambacho utakuwa unakihitaji. Hii knotless haina tofauti sana na kusuka vibutu vya mikono. Ni tofauti ni kwamba vibutu vya mikono itakuwa ni hakina rasta, lakini kwenye knotless tutaongeza rasta. Kwa hiyo ukihisi kwamba unasuka labda knotless haitokei, anza tu kusuka nywele ya mkono kibutu. Kwa Kwa hiyo jifunze kibutu and then utaendelea na hivi vitu vingine. By the way, sio vitu vigumu sana kama ambavyo watu wengi huwa tunadhani, lakini sio virahisi sana endapo tu hautofanya mazoezi. Okay, just simple like that. Sasa tunamalizia malizia. Wakati tunaendelea kumalizia, naomba nikupe dondoo kidogo. Kusuka kunahitaji mazoezi, na najua wengi mnajifunza, lakini pia unapojifunza kama hujapata mwalimu wa kusahihisha pia itakuwa haujifunzi. Kwa hiyo jitahidi ufike darasani upate kuona mambo yanavyoenda. Jitahidi ujiunge na group zetu za WhatsApp upate kuona vitu vinavyofanyika. Suka, leta feedback, tukuangalie, tukurekebishe. Okay? Umeona details ambao unaziona katika nywele. Yaani inabidi ukate mistari inyooke. Sawa wapenzi wangu? Kata viboksi vionekane, kwa sababu nywele hizi zinashabiana. Unaweza kuwa umesuka juu, labda umesuka vizuri, afu upande wa chini umesuka vibaya. Yaani nywele yako itakuwa ina muonekano mzuri. Haya, nitamalizia nywele hapa kwa kuongeza tu rasta kawaida, na inabidi uwe makini sana kwenye kubana rasta, la sivyo inaweza ikatokea tokea. Kisha tutaweka urembo. Urembo tunaweka tu ni hivi vinini I don't know, sijui ni vitaje, lakini hivyo hivyo tunavitaga vimbao. Tutaweka vimbao, kisha tutakuja kuikata sasa nywele yetu. Baada ya kukata, unaweza ukachoma. Kuchoma inabidi uwe makini, usije ukamuunguza mteja au ukajiunguza wewe mwenyewe. Umeona tukikata inavyoonekana? Kwa hiyo tutaikatia ambapo urembo upo. Kwa hiyo unalinganisha unakata, unalinganisha unakata. Sorry, mkasi kidogo ni butu. Let me find another mkasi. Okay, and then this is our final look. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi jina langu ni Farida Othman. So endelea kwa nasi upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Kindly hakikisha umesubscribe na share na wengine. Kwaherini.